Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678429429 na 0692370805. Utahudumiwa kwa saa 24.
Nakusalimu katika jina la Yesu. Karibu tena katika kipindi kizuri cha saa ya kufunguliwa kwako. Ni msimu mpya. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako mtazamaji na msikilizaji wangu. Asubuhi ya leo nataka kusema na wewe. Je, umepoteza neema? Uliwahi kuwa na neema katika maisha yako katika eneo fulani, alafu sasa hivi hauoni? Kuna watu mlikuwa mmebarikiwa na Mungu kwenye eneo la mahusiano, kwenye kazi, kwenye eneo la kazi ukawa na kazi nzuri, ukawa na biashara nzuri, ukawa shuleni ukisoma unafaulu vizuri, ukawa ukilima unapata mazao vizuri na unavuna kwa wakati. Yaani kila unachokifanya kilikuwa kinafanikiwa. Hiyo ilikuwa ni neema ya Mungu. Neema ni upendeleo. Kuna watu wengine mnanitazama, mliitwa na Mungu, ulikuwa na neema ya Mungu ya kufunga, ya kuomba, ya kumtafuta Mungu, ya kumuishia Mungu, lakini leo unaona kupungukiwa. Asubuhi ya leo ninakuuliza, umepungukiwa na neema ya Mungu? Na kama umepungukiwa na neema ya Mungu na neema katika maisha yako, ufanye nini? Neema ni upendeleo, ni baraka, ni kuinuliwa, ni kuonekana, ni kibali katika kila eneo la maisha yako. Asubuhi ya leo nakuletea neno la Mungu na nitakupa suluhisho. Ufanye nini pale ambapo unagundua neema ya Mungu imeshuka ama imeondoka kabisa na maisha yako sasa ni ya kustruggle, ni ya kung'ang'ana. Wako watu katika Biblia ambao walitembea na neema ya Mungu. Asubuhi ya leo mimi nahubiri Yesu. Yesu ni mfalme wa amani, alituachia neema kubwa na ndio imeniwezesha kuja katika studio hizi asubuhi ya leo kusema na wewe. Fuatana na mimi kwenye maandiko matakatifu kwenye kile kitabu cha Tito sura ile ya 2, nitasoma na ule mstari wa 11. Tuone neno la Mungu linavyosema. Anasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafisha watu wake wawe milki yake mwenyewe, wawe walio na juhudi katika matendo mema. Asubuhi ya leo nataka kukuuliza swali, umepungukiwa na neema ya Mungu? Yesu Kristo aliachia neema katika maisha ya mwanadamu. Kwa kufa na kufufuka pale kwake pale msalabani, aliachilia neema, upendo wa Mungu, baraka za Mungu, kibali, lakini aliacha maagizo. Unaweza kupoteza neema ya Mungu kwa sababu ya ubaya ulio ndani yako. Ubaya, wivu, chuki, hasira, majivuno, dhambi. Neema inaweza ikazima ndani yako, kibali kikazima ndani yako, kutokusamehe, kutokuomba, kutokumtafuta Mungu, kutokutoa sadaka, kutokwenda kwenye nyumba za ibada. Ubaya wowote ambao wewe unaufahamu unaweza ukazima neema ya Mungu katika maisha yako. Tumeahidiwa neema, ameachilia neema, amesema neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote. Wote, manake Mungu hakuwa alipoachilia hiyo neema hakusema ni ya kabila fulani, hakusema ni ya wasomi, hakusema ni ya maskini, hakusema ni ya matajiri. Ujumbe wangu kwako asubuhi ya leo, umepoteza neema, huna kibali, kila unachokifanya haukioni. Iko neema ya Mungu ambayo ilishamiminwa, ambayo iliniokoa mimi na inakuokoa na wewe ambaye haujaamini bado. Anasema inatufundisha kukataa mabaya. Mabaya yataondoa neema na tamaa za kidunia. Je, kuna vitu vinakusumbua, vinakuletea distraction katika maisha yako?
Matamanio ya vitu vya ulimwengu huu yanaweza yakazima neema ndani yako. Anasema tuishi utaua, wema, tenda mema, wape watu vitu, wathamini watu, wasaidie watu wengine. Wale ambao wanakuonea na kukunenea mabaya, wabariki. Utachochea neema ya Mungu, utachochea upendo wa Mungu, utakuwa na kibali katika kila eneo la maisha yako. Na anasema tukilitazamia tumaini lenye baraka la ufunuo. Mtazamaji na msikilizaji wangu, kuna maisha baada ya maisha haya. Unajiandaaje? Umepoteza neema ya Mungu? Kama umepoteza neema ya Mungu, achana na ubaya leo, achana na tamaa za kidunia leo, anza kuishi kwa kumwamini Mungu. Alafu ameahidi ya kwamba yeye alishajitoa kwa ajili yetu. Ufanyaje sasa kama umeshapoteza neema? Fanya maombi ya shukurani. Mithali 16:1 nasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Ndani ya Mungu kuna majibu ya kila swali unalojiuliza. Neema ya Mungu inaweza ikarudi kwenye maisha yako. Neema ya kukubalika na watu, kukubalika na Mungu, kuweza kila kitu unachokifanya hapa kikawa na wepesi. Andaa moyo wako. Mungu anataka moyo wako. Neema ipo, neema imeshamiminwa, lakini Bwana anataka wewe uwe mtu wa shukurani. Ukigundua neema imepotea ndani yako, fanya maombi ya kumshukuru Mungu. Anza kukumbuka mambo yote mazuri mema ambayo Mungu alikufunulia, aliwahi kukufanyia katika maisha yako. Na unaweza pia ukasoma Zaburi ya 105, anasema haleluya, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake, mwimbieni, mwimbieni kwa zaburi, zitafakarini ajabu zake. Mungu amekuumba wewe kwa jinsi ya ajabu sana na ya kutisha, na mimi. Neema ya Mungu ilishaachiliwa. Kama neema imepotea, unachotakiwa kufanya ni kufanya maombi ya shukurani. Zitafakari ajabu za Mungu, unaziona katika ulimwengu huu. Asubuhi ya leo ujumbe wangu kwako ilikuwa ni je, umepoteza neema ya Mungu? Ufanye nini neema ya Mungu iweze kurejea? Kwanza, kama ulipoteza neema ya Mungu kwa sababu ya ubaya, kaa katika maombi ya kutubu, samehe, watafute watu uliowaharibu, uliowaumiza, waombe msamaha. Pili, fanya maombi ya shukrani. Zaburi hiyo ya 105 na ule mstari wa kwanza anasema mshukuru Bwana. Huwa unamshukuru Bwana, huwa unazitafakari ajabu zake. Ukianza kufanya maombi ya kumshukuru Bwana, usiseme mimi sina dini, usiseme Nabii Oliver mimi sio Mkristo. Neema imemiminwa kwa wanadamu wote. Asubuhi ya leo nataka kuomba na wewe neema ya Mungu irejee, uwe na breakthrough katika kila eneo la maisha yako. Mfalme wa amani Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji huyu. Ninaachilia neema ya Mungu kwenye biashara yake, kwenye ndoa yake, kwenye utumishi wake, kwenye elimu yake, kwenye maisha yake. Pokea neema ya Mungu ikarejee tena, waliokukataa wakakukubali. Utimize wajibu wako na kusudi aliloliweka Mungu ndani yako, na achilia neema katika kila eneo la maisha yako, na Mungu akubariki.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na Dada Wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, Dada Wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678-429429 na 0692-370805. Utahudumiwa kwa saa 24.